TUSIWALAZIMISHE wanandoa kwa sababu ya urafiki wetu sisi, babake na mimi, mamake na weye. Tusiwalazimishe kwa sababu ya kuzingatia kuna mpunga, hapana, ama kuna vyeo na madaraka. Laisat lfatatu bijamaliha wa bimaliha kalla wala bimafahiri labai lakinaha biafafiha wa bituhuriha wa salahiha lizauji wal abnai wa qiyamiha bishuuni zawjiha wa an tar'aka fi sarrai wadharai. Atuzingatii kwa sababu huyu mtoto wa fulani kaoe ili ndoa isibomoke. Angalia tabia na mazingira. Baada ya namba moja, vuto la jicho lako katika ndoa. Kitu cha kwanza ni mvuto wa jicho lako, alafu unafata vitu vingine. Jicho lako lipotazama liliridhia? Jicho kama halijaridhia, hiyo ndoa haitadumu, hata ajipodoe kwa vipodozi vyote. Kitu cha kwanza lazima jicho litulie. Al-Imamu Al-Kamil sahibu Al-Mubarrid, Al-Mubarrid mwenye kitabu Al-Kamil, lifanya vice versa. Bingwa huyu wa lugha aliongea maneno sio aya wala sio hadithi, na wewe ninakupa, chukua katumie. Kama unayaona yako sahihi tumia, ukiona sio sahihi mwachie mwenyewe, ila mimi nimeona ni sahihi na nawapeni. Alhubbu hayatun faman akhtaa fil hubbi akhtaa hayata, mapenzi ndiyo maisha. Yeyote aliyekosea kwenye kupenda kayakosea maisha yake. Mapenzi ndiyo maisha. Ukikosea kupenda umekosea maisha yako. Ala al-ikhtiyar, kwa ridhaa yako, kiasi hata ukitaka kufuatana naye huoni tabu kumweka kulia. Mwanamke haweki kushoto kama kopo la chooni, mwanamke anawekwa kulia ama mbele. Mwanamke sehemu mbili ukifuatana naye hawekwi. Hapa napo niamshe kachumbari. Mwanamke hawekwi kushoto ukifuatana naye, wala hawekwi nyuma. Kuwa kama bata. Bata wanawe anaweka mbele, anakaba mwenyewe anaona. Hatembei kama kuku mwingine kamwacha huku, bata anakaa nyuma, watoto mbele. Ndani ya nyumba kuna pesa, mwanamume hajui zinakaa wapi. Yoyote atakayezifumania za mwenziwe zimeondoka. Mwanamume hamuamini mwanamke na mwanamke hamuamini mwanamume. Akiingia akitoka anaenda kuangalia amana ipo.